Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Reuben Kwagilwa ameagiza kuvunjwa mkataba wa ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa, mabweni mawili na vyoo 10 kati ya mkandarasi kampuni ya Bogeta Engineering Limited na halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma baada ya mradi huo kuonekana ukisuasua. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambije anaripoti.
Akitoa maagizo hayo baada ya kukagua mradi huo, Mheshimiwa Kwagilwa anasema.
Na kazi imesimama. Mkataba wenu unasemaje? Vunjeni mkataba. Sawa, mheshimiwa. Ili mtafute mtu mwenye uwezo afanye hii kazi. Mheshimiwa Rais mahala hapa ameallocate milioni 417 akitambua high school hii imeshakuwa na watoto wengi. Panahitajika ongezeko la mabweni mawili, matundu ya vyoo 10 na madarasa 6. Leo ni muda gani toka mradi huu mwanze kutekeleza? Jambo halikubaliki. Ili afanye kwa mfumo wa kurezi certificate.
Kwa upande wake, afisa manunuzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea Bwana Raymond Joseph anaeleza hatua zilizochukuliwa.
Tumemlipa kwa kurezi certificate kwa sababu aliraise certificate ya milioni 200 ambao kazi aliyofanya haijafika milioni 200.
Sawa.
Kwenye peji ya yule mkataba kile kipengele kwake yeye kimeandikwa advance payment ni asilimia 15 ya sum of contract.
Tofauti na mkataba mlio nao.
Tuliokuwa nao sisi. Sasa baada ya kugundua hicho kitu tukamwambia yeye alete ile hard copy, ndio akuleta mpaka.
Mheshimiwa Kwagilwa amekagua ujenzi wa shule ya sekondari ya Amali Lundusi Ruvuma na kufanya kikao cha majumuisho na viongozi mbalimbali mkoani Ruvuma akiwataka kutatua changamoto za wananchi.
Watu hawafanyi kazi, kero inaenda kutua mkoani, jambo ambalo sio lengo hasa. Ndio, ni kweli kwamba zipo kero haziwezi kutatuliwa kwenye kijiji, haziwezi kutatuliwa kwenye kata, haziwezi kutatuliwa wilayani, utatuzi wake uko mkoani, zipo. Lakini kwa nini ije kero ambayo inaweza ikatatuliwa kwa mkurugenzi ije mkoani?
Nikiripoti kutoka katika shule hii ya sekondari ya Amali Lundusi iliyopo hapa Peramiho wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Shukrani Joseph kwa taarifa hiyo.